The good news, actually nimepiga story yote and part of it was good news. And the good news was that we found our brother, Collins.
Hello guys, yeah. So it's another day mazee today, been today, fourth. Actually as for us mazee hatuwezi tukasahau third August 2024. Hiyo siku ni ilikuwa siku ingine hatujaiona. Yeah, ilikuwa siku ingine ngumu sana. So actually tutawaelezea. So today mazee we are not okay. Yeah, tuko at least but then sitaongea mingi kwanza. Napatia nani ataogotea kidogo Jonte. So sisi wote mazee at least okay, tushaipitia mambo mob saizi especially jana. So saizi mazee vidonda hata sasa hata hazina hata nini zinatuuma, lakini mazee ile yenye tulipitia jana ilikuwa tough sana hata kushinda hata hizi vidonda. So at least mazee tutaelezea kila kitu yenye ina happen. So nani ataogotea kwanza leo, alafu tutajua Jonte.
Hello, beautiful people. This is a beautiful Sunday, and for us it is a hot Sunday.
Yeah, very hot.
Very hot Sunday. Nasikia watu around sijui wapi wanalia kuna baridi, but as for us tunalia joto. It's a hot Sunday and a dull one actually. Tulidhani due to our mission and whatever success that ingekuja, at least happiness ingefuata, but it seems like the devil is not yet done with us. But hata kama we still strive ndio tufike pale tunafaa kufika. Hapa penye tuko, it is exactly outside wherever we were supposed to stay for all those nights that we were here. And coincidentally, ama niseme by bad luck, our time here has ended. Our time in this house has ended. That's one. And actually penye tumesimama hapa, we have good news and we have bad news. So tuanze na gani, good news ama bad news?
Tuanze na actually, unajua ukianza na bad sasa ndio utapatiana good, alafu itakuacha into that mood for the entire day.
Lakini yetu yetu inaweza kuwa good news, lakini
Still bad.
kuna ubaya ndani yake. So let me just say it through all over. So sorry, but itabidi ni wewe utafute the good in that news and the bad in that news and ushikilie yenye unataka kushikilia. So juzi, was it juzi? The lady came, by the way, you saw, alituambia that we should work at night. I was not happy with that, kusema tu ukweli, and kulingana na vile vitu zilikuwa zinaenda, it was dangerous. It was very dangerous, and I had to follow tu kwa sababu ni mtu anatusaidia and she knows better. At least she knows better than we do. So itabidi tu tumfuate. And we did follow her. Tulikumbana na mashida, by the way. It's not easy. Because mi since tuingie huku tumekumbana tu na mashida. The first day, sijui mtu, sijui ni Collo ama ni nani amekuja, stima zimezima. People wanatugonga kwa giza, wakizunguka and all that. And it was the first night. Second day vitu mingi mingi, then we were told sijui tuende kwa msitu. Mombasa, mi nilishangaa Mombasa iko na msitu.
Unfortunately, oh, okay. Unfortunately mazee, alafu pia msitu ilikuwa mbali sana.
And maybe it's because people don't talk about them.
Very far from Mombasa.
Hizi bush bush. Unajua mtu akisikia Mombasa kitu anaongelea sana ni sijui beach, sijui ocean nini.
Luxury hotels.
Hizo sasa the part of the forest is concealed. Hizo forest, hizo bush is concealed. Na niliconfirm pia the time akina Collo alikuwa anaenda kuchukua kuchoose body or whatever. Walipatana sijui na nani kwa msitu and whatever. And we thank God that was successful. And this pia tumepatana sijui na so many things, vitu zinalia ndani ya msitu. Unaona paka inakuja inapotea. Shadows in the night kwa msitu.
Shadows everywhere. And it was not easy for us, by the way. Juu unang'ang'ana, you stay alive because you are not yet done with your mission. You are in pain and bado hujapona. You still have injuries. Ni usiku. So tell us how we could have survived that, and kwa sababu haya niseme tu in the sense of all that tulikuwa tunang'ang'ana sana tuweze ku at least kumalizana vitu tulikuwa tunafanya twende home, but it was not easy. It wasn't easy. Sasa hapa penye tumesimama, we want to go back home, not because we are tired, it is because we are supposed to go home.
Yeah. By today inafaa tukuwe tumefika home.
The first reason is that our days here, the amount we paid to stay in the room is over. It was not a luxurious room kwa sababu ilikuwa tu room ndogo and it was the cheapest room we could have found. So our time here is over. And the main reason is because we were told to go back home. So this is what happened. In the mission yenye tulitumwa usiku kutafuta Collo, you saw, actually you didn't see because our lights were not working. That's why you did not see whatever was going on. And we worked out, tulijipa moyo, tukatembea, tukitafuta. It was a place yenye ulienda unapotea, tulipotea njia tukatembea. In the middle of that, things came zikijaribu kutufuata. We saw three shadows, watu watatu. When I say shadow, I mean niseme ghosts ama whatever. Three shadows. And zilikuwa zinatufuata. We called out, ilikataa. In the middle of that, simu zetu zikazima and we couldn't record anymore. So ikabidi tumetembea tu hivyo, which means our safety was in our own hands.
Hapa hata bado nakumbuka tu hata bado ule msemo mwenye tulikuwa tumesema tumekuja na yeye. Ule msemo ya kwa nyuma yetu. Ule jamaa mwenye alikuwa atuchunge. Ule jamaa hata hatujui alienda wapi. So
And by the way, ni mtu wa huku, yeye anajua huku vizuri. Kwa hivyo hata nashangaa mbona alienda, you can't know.
and he alitucost sana huyo jamaa because after that, after amepotea ndio kila kitu kaanza kuwa mbaya because ukiangalia nyuma hatukuwa tunamuona after some few minutes hivi hatukumuona. So ndio akaanza kutuambia, as in ndio sasa tukaanza kupatana na hizo vitu, hizo shadows zinatutokelezea nini. So ikaanza kuwa tough manze hiyo usiku. Yeah, but then yeah, so we waited until tuka wakatunini hao sasa wakatunini wakatutishia hivyo, unakumbuka? Wakatutishia mbio mbio. Then as in, okay, walitulemea actually, wakatulemea wakatuambia, as in wakatulemea tu tukaamka tu chini ile msaa hata hakuwa anajifahamu hiyo usiku. Cameraman sijui hata hatujui, lakini alijua design ya alijificha kwa msitu. So sisi mazee pale kuchukuliwa, then that's when the nani alikuja sasa, the angel. Angel ndiye alitokelezea. At least akatusave from those people. Hivyo ndio at least mazee tukaji, as in stories sijui sitaki, okay, actually hiyo part sitaki ni explain sana because hatukuwa sawa sisi wote.
No, actually tulikuwa tuna doubt whatever alituambia tuende huko usiku, and we found out that whatever the information she gave us was true.
Hatukuwa sawa.
Hiyo usiku hiyo hiyo, the same night we went and tukapata whatever we went there for. I don't know, because mbele yetu vile tulikuwa tunatembea kulikuwa na valley. Trust me, kulikuwa na valley. But after the lady came and all that was when valley ilienda. I don't know where the valley went because trust me, mimi niliona valley and it was deep.
Very deep.
Ilikuwa deep sana hiyo place.
Sasa sijui hapo ndo watu wanatupwangwa ama whatever, it was deep. Immediately she went, valley kapotea, njia ilikuwa hapo and the ocean was ahead. Pale penye tulikuwa tumesimama tu huku unaweza ona ocean, ulikuwa tu unasikia.
Ahead of us. Unasikia tu maji.
The shore was ahead. So after that we walked, tukaenda, and to our utter surprise, we found people dressed in black, like 10 of them or so. Wamewasha moto, wanazunguka moto wakiinama. And there were other people wamelalishwa hapo chini. It was a sacrifice in short, and whatever she told us was true. Tuende usiku. Tungeenda mchana, we could have found nothing.
Nothing. Unajua sasa mfano walikuwa
Because nani angeenda huko chini? Because it is something to do with supernatural. Hata uingie ndani ya maji, hautaipata.
hautaipata juu iko wapi?
Hautaipata.
Unajua kwa maji pia hauna direction, huwezi sema unaenda hivi ama hivi kwa maji.
So at that time we found them there. We went. She was there. She helped us in the way she could have helped us. I am in no position, I am in no agreeable position to explain whatever happened that time. What I want to tell you is that out of the four people that were laying there, my brother was there. Ndiye alikuwa ameumia, and the others two. And by bad luck, one of them was already gone. Alishaenda. And by the time tulikuwa tunatembea tukienda, we helped the ones we could have helped. By bad luck again, tukakutana na the government, the law kwa barabara. And now tell me, kama ni wewe unatembea kwa barabara usiku and you have three bodies plus one dead one. Hebu niambie unaweza fanyiwa nini? Tell me what can you be done for, kwa sababu you have four bodies, one of them is dead, three of them are wako hali mahututi, na wana wote wenye wako hapo wanatembea nyinyi wawili mnatembea, actually you are running. Huh? Mumeng'ang'ana mchukue those people, then you walk. What would have happened? Tell me what would have happened. So they came to us, they arrested us and charged us with murder and hurt. I don't know why they charged us with those or whatever, because we were saving people. And hapo ndio sasa ugumu ikakuja. Hapo ndio penye ugumu ikatokea. Because vile tuliingizwa ndani, walisema wengine wamechukuliwa wakapelekewa hospitali. They took those wao watu walikuwa mahututi na huo mmoja wakawapeleka hospitali, si naye tukaingizwa cell. Actually hii penye mtu anapelekwangwa kukalishwa kwanza inakuanga hata hatukupelekwa cell. I don't think it's cell because we had our phones.
As in, okay, unajua pia hawakuwa sure na hiyo nini, hawakuwa sure juu sisi tukikutana na wao tulikuwa tushawaambia okay, sisi tumetoka kusaidia hawa wasee.
Hii tuliwaambia the story of her.
So
Actually in real sense no one can believe you ukiwaambia kitu kaa hiyo. Hiyo naye ni kitu iko.
hakuna nani
Hakuna mtu atakuamini. But si tulijaribu tukapatiana story. So penye tulienda tukakaa hadi the next day. The next day ikafika jioni jioni, we were taken. Tulikaa hapo hadi jioni, something like sijui ni saa moja ama saa ngapi, I think saa moja.
ni saa moja, saa moja, saa moja.
And that's when they came for us again and we were taken to cell. Which the whole of yesterday tulikuwa kwa mikono zao. Saa moja ikafika tukachukuliwa. They took our properties, our phones and everything. And when the night came, tuliongea nao, tuka explain everything.
Unajua
And at the moment when we were explaining, I saw the lady behind them. I think that's what helped us. Kwa sababu tu tukiongea tu ukweli, no one can believe any story. Ukiwaambia kitu kaa hiyo, hakuna mtu atakuamini. Hakuna.
I've been through this, and kama normal people hawaamini, hata watu wengine hapo wamekaa hapo hawatuaminingi.
Kabisa hawatuamini.
Lakini tunasonga tu na maisha.
Alafu hizo ma nini, okay, actually wali confiscate our phones, eh?
Kwa
Waka delete everything. Actually si tulikuwa tumerecord kila kitu, tulikuwa tumerecord everything, kila kitu imekuwa na happen pale, au sio wakinini hivyo nini moto, tulikuwa tusha record everything. So the officers vile walikuja wakachukua masimu, waka confiscate hizo masimu zote, waka delete every video yenye ilikuwa, unaona?
I think that was proof.
Yeah. So ilikuwa ni proof yetu, wali delete kila kitu.
They deleted it. And actually they flashed the phones.
Yeah, wakaflash.
Right now I have no contacts of anyone.
Anyone.
Sina contact ya mtu yoyote. Nothing. I'm back to square one in my line, so I have nothing.
So si
And niseme aje.
So alafu pia unacheki hiyo time tukinini hivyo, Collo najua hakuwa anasikia fit, hakuwa fit yani, tuache tuseme hakuwa fit. But then we could try our best at least mazee tukiexplainia maofficers ya kwamba wamchukue wampeleke hata hospitali kwanza, sisi watadili na sisi baadaye.
But hiyo story ya Collo hata sijaguzia.
Wali take time.
When we found him, they walikuwa wamefunikwa na black clothing, and see, I don't know what was to happen.
Hata hatukujua yupi ndio Collo. Najua sisi walikuwa hivyo wanne. Mmoja amededi, hao watatu ndio walikuwa at least. Unaona?
Tuling'ang'ana, we fought our fight. We tried our best tukamwokoa. Remember, they don't believe us. Hata wewe hautuamini. Mi nasemanga, me, I don't want to live a life where my life looks like a story. My life looks like a movie. I don't want to live a life like that. Although I really like it when people wanna, no, not doubt.
Wana doubt.
I like it when people gather information from us. At least people learn from our lives. But I don't want my life to be like a movie. I only do this for my safety. I do this to teach people. But vile mtu anataka kusikia asikie. And at this moment, I don't want anything like that in my life. Ndio maana nimeng'ang'ana. Ndio maana nilipelekwa pale usiku tukasema acha nitoke, because I was told that Collo ako na information on how we are going to stop everything that goes to our life. I really want to get out of this life. I want to start anew. I want to start everything I knew. I want to be in my... Mi nataka kuishi in a place where nikiingia hapa YouTube niseme hello guys, I'm happy.
Yeah, at least.
Nikiingia hapa YouTube niseme hello guys, because nimegundua YouTube, most of the people in YouTube wanasema aje, is about contents and whatever. Actually, mi nasemanga most of the thing, me in my life, I've always said that there is nothing that exists that has never happened.
Exactly.
Hiyo ndo nasema.
Anything that imenemiwa, anything that has been named, even Satan, wote kitu yote yenye imenemiwa kwa hii dunia ina exist. Si ati exist.
Hata hizo zenye mnasema mnaona kipindi, vipindi, ndio zetu ni to most of you zetu ni vipindi, and I appreciate that. At least I have a name, and at least you are giving me, inaitwaje, benefits of doubt according to whatever my life is going through, and at least unanipatia something that I'm going through. When I'm done here, when my life is at a place, I'm going to find a way, a platform. I might even find another channel. I look for people who are serious,
Who understands what okay, what you do
who understand the things, and I'm going to bring those people together, and tunaenda kufanya vipindi according to their stories, to their life stories. So itakuwa something like a true life story of somebody. I'm going, yeah, sasa acha niwapatie hizo vipindi mnasema mnataka vipindi.
of another person.
I'm going to, if I find a person akishaniambia story yake, we are going to do a kipindi about the story of the person. For what essence? For you who is sitting down there to learn on how you are going to, how people suffer out here. For you to be serious about the suffering of somebody else, for you to be serious about whatever happens to somebody else's life, and for you to know that there are always people out here who want to give you a benefit, who want to give you doubt.
On whatever you already believe in. The same way, I read this once, and let me tell you one thing. If you know an artist, and if you work with an artist, if you know any artist, an artist is somebody who does not believe in God. Trust me, ukikaa naye upige naye story for 1 hour, ama 3 hours tu mzuri, it's just good hours. Let me tell you, you will start doubting God. Let me tell you, you will start doubting God.
Exactly.
That is 100%. Why? Because the forces of positivity must be equal to the forces of negativity.
Exactly.
What am I saying? Mimi hapa, according to you, Ouch. According to you, the Bible was written, That what is this example? Nimesahau na my example. Oh my God. I mean, nikikumbuka ndawaambia, but what I'm trying to drive in, there is always a negativity and in that positivity, and there is always a positivity in that negativity. Mimi nikikwambia na according to the Bible that Moses, let me not say Moses, let me say Noah aliokoa watu na ark. Noah aliokoa watu na ark because God told him to and all that. But other people wanna believe that, others believe that that was cleansing of sin. But there's this example that I had, imepotea tu kwa akili, I don't know. But if I remember it one day, tell you, let me find something else, something easier. If I tell you that one person might tell you something positive, but another person might have a negativity yenye inagonga hiyo positive yako, yenye hadi inafanya positive yako sasa ndio inakaa negative na yake inakaa positive. I've been there. Ndio maana nakwambia, if you jaribu, I'll even find an artist, One day nimlete hapa aanze kupinga, itakuwa live sasa, itakuwa mapingano bakati yako, unamuuliza swali na kurudishia swali. Unamuuliza swali na kurudishia swali.
Anakurudishia.
Trust me, you will doubt God. Trust me. That's what the devil does. That is exactly what the devil does. Let me tell you, once the devil, shetani haezi ingia pale anajua haezi succeed hata kidogo. Trust me. I know. Akiingia hapo anajua hata point itampeleka in the right direction. So right now I just want to tell you, believe what you want to believe. I believe in God. I believe in the Most High. He has brought me through a lot of things to this point. I'm not dead. If the Most High would have not existed, ningekuwa nimekufa kitambo.
Sana.
I don't know if you remember, ningekuwa nimekufa kwa ile cliff where I was about to be shot. I don't know if you remember that story. I don't know if you remember it. Pale penye tulishikwa na tulikuwa tuuawe. And I managed to escape. That would have been my death. Exactly, that would have been my death. But I've survived that. I've survived Maxwell. I've survived all that. What makes you think that I cannot survive now? Whatever bad somebody wants to talk about me, let them talk about me. I'll be quiet. I'll do my work according to the will of God. I'll follow my route. If you want to doubt me, thank you. But at least I know kwa roho yako, no matter how much you doubt me, there is still love for me inside you. There is still romance for me inside you. And that I am involved in the faith that you have in the Lord, because I know the Lord exists. So just doubt me. But wote tunajua, I've done my part. If you believe in God till this moment, if you can stand up one day and pray, if through my story, Ukisikia kitu inakufanya you pray. I believe my job with you is done. So whatever negativity or somebody has against me, it shall pass. Back to our life. Collo. The good news, actually nimepigia story yote and part of it was good news. And the good news was that we found our brother, Collins.
Yes.
Now this is where the bad news comes from. We found our brother, but we lost him again. I will not say we lost him, but we lost him. What do I mean? Tulitoka cell or whatever tulipelekwa. Tulipatiwa our gadgets all flashed, which means we have no numbers, no not we have any, we have nothing.
Hatuna anything.
And in all that, tukuuliza hao mapolisi penye walipeleka our brother, wakasema walimpeleka hospitali. Tukauliza which hospital, wakatupatia direction. And according to how things went, we were happy that Angel alitusaidia, at least tulitoka kwa mkono ya polisi and all that, and we went to the hospital. Tukifika hospitali tukaambiwa, yeah, he was here. He was here.
So tukashangaa, he was, where is he now? Unaona?
Tukajaribu kumtafuta. We almost made a scene kwa hospitali. Tulimtafuta, tulienda huku na tukamtafuta.
Vibaya sana.
Trust me, mimi naye nilisikia tu kujiua kwa sababu saa hii ni tulianza doubts who could have taken him, the whatever and whatever and whatever. That's why nimekwambia there is good news and bad. We found my brother, but we lost him again. Hosi natuambia sijui nini, the doctor mwenye alikuwa anashughulikia mambo yake and the receptionist and whatever were not there. Records zinasema aliingia.
Lakini za kutoka hakuna.
Za kutoka hazisemi.
Sasa ikabidi tumeleta shida pale kwa hosi. Actually we were supposed to mention okay, hiyo the name of the hospital, but then we will not, actually hatuta mention saizi, so we will wait until we get full information about him. But hiyo hospitali, by the way, si tulikuwa tumekosa scene vibaya sana because tumetoka cell, nataka tukaone brother yetu tumchukue, alafu tuko far sana na nani na home, so si tulikuwa nataka tukamchukua at least hata mazee tukamtransfer hata aende hospitali wapi ya Nairobi, of which itakuwa easier for us to access him, si ndio, na kumshughulikia, lakini hatukumpata hospitali.
Tumeambiwa that we are supposed to go home by the lady. We don't know why anatuambia tunafaa kwenda home. Hatujapata our brother.
Hatujui.
Ametuambia sijui we will find him there. I don't know if I can trust her or not. I don't know. But for now, since alitusaidia hadi tukampata, the only option is to trust her.
Alitusaidia, so at least
And right now we are stranded. We have to leave immediately. We have no means to leave. Nyumba tumekatazwa kuingia. And
We haven't paid. Ilikuwa ishaisha already. Ilisha saa 4, ilikuwa check out. Check out ilikuwa saa 4. Ilikuwa 10 a.m. check out, eh?
nakumbuka hatuja spend the night juzi na jana hapa.
Hatuja spend. Lakini sasa juu zimeisha. That's it. It's done. So ndio tunashughulikia mazee, ndio tujue. Tuko, acha tuseme tuko stranded vibaya sana. Unaona? Alafu hizo do zenye tulikuwa nazo kidogo okay, tuka nini, actually, okay, nyinyi mnajua about the corruption in Kenya. Corruption in Kenya mazee ni kitu iko already. Before hata tutoke, hata kama Angel alikuja, we had to give something to the police. Hawezi lala cell. Inakuanga hivyo, hawezi lala cell na utoke uende kama hujalipa. So we had sisi sijui wakatuambia tukalipe bond nini nini. Bond mazee si walikuwa wametupatia 15,000 each, si ndio? 15K each bond. Mi nikalia, nikalia, nikalia mazee, tukasema sisi hata sasa ukituona hivi mazee, hata ni kama mnatuua, ni kama sasa mnataka mtuue kabisa. So tukamwambia hapana, sisi hata hatuna anything, tunatoka Nairobi, sisi tulikuja kufanya hii kitu hapa na tunataka kurudi na hatuna anything. We had only 3K, si ndio? On us, na hiyo 3K hata ndio tulikuwa tumejipanga maybe kukula juu hatujakula. Tunakaa tu yani unaogofya tu mazee.
Juu hapo kwa faili inafaa utembelee ndio uletewe food. Unaona? Ndio at least ufanye nini, lakini hatujakula. So tukawapatia 3,000. Ndio at least wakatuambia haya, hebu mnini hapa mtaenda, mtoke mwende mtafute nini brother yenu ako hospitali. Unaona? So si kufika hosi mazaa tumpati. Unaona? One hour later the nini Angel mwenyewe ule lady akatokelezea akatuambia ni aje, you need to go back to Nairobi today. Hapa kwa hizi sijui hata sijui, okay, actually hata we don't know kwa hizi ni saa ngapi. But then we need to book tutoke Nairobi nini huku hivi kabisa saa hii. Juu hata tukikaa tutakaa wapi? Tutakaa kama machokora by the way. Juu hatuna anything saa hii on us, we have nothing. We've spent everything. Hatuna anything. So inafaa mazee tutoke tukaende, unaona? So imekuwa tricky sana. Ni hard for us actually. But then this is not that hard because tumepitia mambo mengi sana. And then pia we appreciate mazee, wengi wenu mlikuwa before tu wachukue masimu wetu walikuwa wanatupigia masimu ama mnatutext mnatuambia oh mtafaulu nini. Matext mazee zimekuwa zikitu ni at least mazee zimekuwa zikitufanya tukimove, oh. But then unfortunately we've lost your contacts and everything, so we cannot reach you. That's why tumekuja mazee hapa tuwapatie update na tuambie nini inaendelea. Sisi wenyewe tulikuwa tusha give up, we won't make any video, lakini saizi tusha make video. So tumekuja kwanza mazee tuka update kila kitu iko sawa. So any help mazee, sisi hatujui tutaenda aje, tuko stranded. So hivyo tu, hataki kusumbua wasee bado, si ndio? So si tuko yani, okay, si tuko stranded. Whatever will happen mazee, wache happen. Si tushafika mazee, tumekapitia jo. Whatever will happen, let it happen. So tuko tu hapa. But then because of nani, of our brother Collo, sisi tunataka tukajitume tu, tutaishia wapi Nairobi, tukuwe tumefika huko leo. Hatujui tutafika aje, lakini we have to because of him. Kama sasa huyo lady ametuambia hapana, inafaa mkuu huko leo na mtampata huko, so we must. Na huko pia naye hakuna nyumba, sasa hata hatujui amepelekwa wapi. Si nyumba ilikuwa imefungwa, hatujui amepelekwa wapi. So it's crazy mazee, it's crazy. Personally mazee, mimi sijaipitia kitu kaa hii. As in recently, it's crazy mazee, nimepitia vitu mob. But then I thank God for the anaendelea kutupatia nguvu na anatupatia kwamba anatupatia hope ya kwamba kesho itakuwa siku nzuri, unaona? So that's why mazee tuna at least sahii at least mazee tuko na energy kidogo hata ya kusimama na tukawaelezee, unaona? So we appreciate mazee for your help, for your support. For now pia mazee tunahitaji a little support mazee, ndio tufike Nairobi, ndio tujue nini itakuja. Though we kama unaona mazee, as in unaona uko tu sawa, haufai kusupport msee, relax tu. Usi discourage msee mwingine kusupport mtu mwingine. Unaona roho ni tofauti. Unaweza kuwa roho yako ngumu nini, huyu mwingine akuwe na roho yake mzuri, usimwambie oh sijui nini nini vitu kaa hizo. No. Hii ni real bro. Si tunakapitia bro. Tunakapitia saa hizi na inafaa tujikute wapi Nairobi today. Hatuna energy venye inafaa tukue nayo actually ya kuongea sana. So